Jitunze afya yako, usiwe na machuki yasiyoeleweka, endelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulitumikie kusudi la Mungu mpaka mwisho wako, usife kwa sababu ya chuki, kwa sababu moja ya kitu kinaingiza sasa. Hii habari ya Amnoni na Tamari, huyu Absalomu hakusema na Amnoni kwa heri wala kwa shari. Maana yake akampigia mnuno Amnoni, akampigia mnuno Amnoni Absalomu, kwa maana Absalomu alimchukia Amnoni kwa kumtenza ndugu yake. Kwa hiyo maana yake ni baada ya kukubali kutokuachilia na kusamehe, uchungu wa mauti ukamwingia. Na ukifuatilia maandiko, baada ya miaka miwili Absalomu alimuua Amnoni. Maanake ile uchungu wa mauti uliachilia roho ya mauti, haikutulia mpaka imesababisha mauti, ndipo ikatulia. Ndio maana Biblia inasema amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Pamoja na ile andiko lilivyo zito, Yohana wa kwanza 3:15, amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Lakini kuna mtu anasema mimi yule namchukia, yaani namchukia. Kuna watu kabisa makanisani wanachukia watu, namchukia mpaka mwisho. Biblia inasema amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Kama unachukia watu, muuaji, bila kujali amefanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri tufahamu ya kwamba Yesu alishughulikia uchungu wa mauti, na ndio maana sasa maandiko yanasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 15 kile ambacho tumesoma mstari wa 55 hadi 57, anasema kuwapi yeye mauti kushinda kwako? Anaimoku mauti. Huyu ni mtu ambaye anaufahamu, amekataa uchungu wa mauti usishike moyo wako. Anaambia kuwapi yeye mauti kushinda kwako? Uwapi yeye mauti ushindi wako? Uwapi yeye mauti uchungu wako? Anasema uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya mauti na nguvu ya dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe, alitupa kushinda kwa Bwana yetu Yesu Kristo, alitupa kushinda kwa kazi ya msalaba. Kupitia kazi ya msalaba tunaweza kushinda kila uchungu wa mauti, kila aina ya mauti na uchungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa uchungu wa mauti hauna nguvu tena kwa mtu, umeshaondolewa mahali pake, labda mtu aipe nafasi. Kwa hiyo tunapaswa kuwa waangalifu sana na hii kitu inaitwa uchungu wa mauti, usipate nafasi kwenye maisha yetu, hasa matukio yafuatayo yanapotokea. Namba moja, inapotokea kuondokewa na mtu wa karibu. Kuondokewa na mtu wa karibu. Watu wengi sana wamepata shida hii baada ya kuondokewa na mtu wao wa karibu, akapata uchungu uliopitiliza kiasi cha kuachilia nafasi roho ya mauti kumshambulia. Ndio maana unasikia kuna watu wanasema walipendana kweli, ndio maana yani alipokufa huyu na mwingine akamfuata. Hamna cha kupendana kweli hapo, ni uchungu ulimkamata aliyebaki ukamnyonga na yeye. Sio kupendana sana, ni uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuwe na ufahamu wa neno la Mungu linasema nini kuhusiana na mauti. Biblia inasema ndugu, maana lakini anasema lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Sio na matumaini. Unapoenda kwenye misiba, linda moyo wako. Aliyekufa ameshaondoka, wewe umebaki. Linda moyo wako. Kulia na kuruhusu uchungu, sisemi kulia ni kubaya, lakini kulia kushindwa kucontrol uchungu wa ndani kunaweza unatoka kwenye msiba, unatoka na roho ya mauti. Kuna watu wengi kabisa anatoka pale, anatoka na roho ya mauti. Kwa nini? Yani zile tafakari zake, maswali yake, anamhoji Mungu, yani anaruhusu mawazo, anaruhusu Anaruhusu tafakari, anaruhusu uchungu, anaruhusu uchungu mpaka unamfikisha mahali unavuka kiwango ambacho ni uchungu tu na huzuni ya kawaida, unamuingiza kwenye kila. Ngoja nikwambie kitu ambacho naamini kitakusaidia. Hisia zote ameziweka Mungu, ikiwemo na hisia ya uchungu, hisia ya huzuni, hisia ya furaha, hisia zote ameziweka Mungu, lakini hisia zote zina ukomo. Hasira zote, tamaa zote lazima ziwe mahali ambapo zina ukomo. Hisia yoyote, moja ya mlango au milango ambayo anaitumiaga shetani kwenye kuingiza spirit, pepo, ni hisia. Hisia yoyote ikivuka ukomo fulani inakuwa ni mlango wa nguvu za giza, mlango wa roho chafu. Ndio Biblia inasema muwe na hasira lakini msitende. Kwa maana unaweza ukawa na hasira bila dhambi, lakini unaweza ukawa na hasira ikakupelekea kutenda dhambi. Kimsingi kinachopelekea kutenda dhambi ni ile hasira ikageuka ikaanza kuwa uchungu. Biblia inasema muwe na hasira lakini msitende dhambi, jua lisichwe mkiwa na uchungu mioyoni mwenu. Kwa maana yake hasira isipodhibitiwa kinyume na mtu itakuwa uchungu kinyume na yule mtu. Hapa anasema wala msimpe ibilisi nafasi. Kwa hiyo ikishageuka hapo ikashindwa kudhibitiwa ikawa uchungu, inafungua mlango, nafasi kwa ibilisi. Ibilisi ni nani? Ni muuaji, mwivi aje ili aibe, kwa anakuja kuiba, kuharibu na kuteketeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo moja ya hisia ambayo unapaswa kuicontrol ni hisia zako za huzuni na uchungu inapotokea, kwa sababu tunaishi duniani, lazima unaweza ukakutana na matukio ya huzuni na uchungu. Usihuzunike kupitiliza, usiwe na uchungu kupitiliza. Jifunze kuhold, kutunza moyo wako hasa mbele za Mungu. Usimwazie Mungu usivyovielewa. Kama uelewi usiviwaze, kwa sababu utapata majibu. Kuna majibu mengine tutakutana nayo mbinguni. Sema mbinguni. Ukiyatafuta hapa utabaki, utapasuka. Nakwambia ukweli, kuna majibu mengine utakutana nayo duniani. Mbinguni ukifika tu, kumbe hili ndio jibu lake. Kuna mwimbaji mmoja alisema, mara nyingine hatuelewi kwa nini shida zatupata, tuwaonapo watu wengine wakisitawi bila shida. Hapo akasema siku moja tutafunuliwa, siku moja tutaelewa. Furahi ndugu, mtazame Yesu, siku moja tutaelewa. Maadamu unaishi duniani, kuna majibu mengine hutakuwa nayo. Kubali kwamba kuna mahali mawazo yako, fikra zako na akili yako ina ukomo, ila kuna siku utaelewa kwa nini. Kwa ile ambayo huielewi kwa nini, hata Mungu kwa nini, Mungu kwa nini, Mungu kwa nini, Mungu kwa nini, hadi mtu anasema baadaye anainuka, Mungu kwa nini, Mungu kwa nini, akiinuka na ugonjwa la moyo, anaendelea kuteseka na ugonjwa wa moyo. Maana yake ameruhusu uchungu ambao umefungulia roho ya mauti. Hilo litakuwa fungu letu katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pale inapotokea kuondokewa, lakini pia pale ambapo unapata taarifa, namna nyingine ambapo uchungu huwa unaingia kwa mtu ni pale ambapo mtu anapata taarifa za kidaktari au za kisayansi juu ya ugonjwa ambao hautibiki, ugonjwa ambao hautibiki, ugonjwa wa kuisha. Kwa mtu anapata taarifa ya ugonjwa fulani, wakati huo mara nyingi uchungu wa mauti huwa unaingia. Sasa kupitia taarifa hizo, adui anapitisha uchungu wa mauti ambao unaambatana na hofu ya mauti. Lengo ni kufungulia mlango wa mauti, na lengo hasa ni ili huyu mtu afe kabla ya wakati wake. Ndio maana kuna watu wamekuwa wazima, Na kadalili fulani, mpaka siku alipoenda hospitali akaambiwa hii ni dalili ya kansa, ndio akaanza kuumwa na akafa. Kilichomuua sio kansa, kilichomuua ni taarifa. Kimsingi kilichomuua ni uchungu ulioletwa na ile taarifa ukafungulia roho ya mauti. Kuna mama mmoja namfahamu, sasa hivi alishakufa miaka mingi nyuma. Huyu mama tulikuwa naye kanisa moja, mume wake akafa. Kumbe bwana mume wake amekufa kwa HIV, na mama hakuwa anajua. Kwa hiyo baada ya mume wake kufa, akamzika, akafarijika kabisa, akaendelea kumtumikia Mungu na akawa unaona kabisa ni mtu ameshinda lile jambo. Hajui kama mume wake alikufa kwa HIV. Kwa ameshinda kabisa lile jambo, kwa maana ya kwamba ameweza kumudu kuendelea na maisha vizuri japo ameondokewa na mume wake. Na akaishi miaka kadhaa yuko vizuri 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 vizuri, haumwi, hajawahi kuumwa, hajawahi kupata shida yoyote. Baada ya miaka kadhaa, si miaka mitatu au minne, sijui ilitokea nini, akaenda hospitali akasema cheki kila kitu mpaka HIV. Hajui. Alipopewa ile taarifa wewe ni HIV positive, ndani ya mwezi mmoja alikufa. Kilichomuua ni HIV. Taarifa ile ilikuja na uchungu, ikaruhusu roho ya mauti, akaondokewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uwe na ufahamu wa neno la Mungu ya kwamba hakuna taarifa iliyo juu ya neno la Mungu. Yaani vitu lazima uwe ulishagajipanga vizuri, hakunaga taarifa iliyo juu ya neno la Mungu. Taarifa yoyote ikija, ikitokea imekuja, hiyo taarifa inaweza kugeuzwa na neno la Mungu. Neno la Mungu liko juu ya kila taarifa, juu ya kila taarifa. Kuna taarifa iko juu ya neno la Mungu. Kwa hiyo usikubali taarifa yote ikaingiza uchungu na kuingiza roho ya mauti. Usikubali. Lakini eneo la tatu ambalo linaweza kufungulia uchungu wa mauti kwa mtu ni pale ambapo mtu ataruhusu, kama nilivyosema, ataruhusu chuki na kisasi. Ataruhusu, kwa sababu uchungu wa mauti na roho ya mauti vinafanya kazi na rafiki yake anaitwa chuki na visasi. Vinafanya kazi pamoja, chuki, visasi. Ndio maana matukio mengi ya mauaji yanatokea, na ukifuatilia kuna nyuma yake kuna chuki na visasi mengi sana ya mauaji. Huyu kamuua mtu, angalia vizuri, chuki, visasi. Na ndicho ambacho tumesoma kimemtokea Absalom. Kwa hiyo usikubali kuwa na chuki na visasi na mtu. Unaweza ukajikuta umeua bila kuwa umependa, lakini kwa sababu umetunza chuki, visasi, yaani yule ipo siku tu mimi nitamfanyia kitu mbaya. Mwingine anasema ipo siku mimi nitakukomesha wewe, mlokole wewe. Maana roho ya mauti njoo, njoo, uchungu wa mauti endelea. Itafika mahali mtu anaua, si kwamba alikuwa muuaji, lakini kwa sababu ameruhusu roho, ameruhusu chuki na visasi vimefungulia roho ya mauti. Na Biblia inasema mchukiaye ndugu yake ni usikubali kuwa na chuki na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapaswa kufika mahali kusema kama Paulo, kuwapi e mauti kushinda kwako? Uwapi e mauti uchungu wako? Uniwezi mauti, uchungu wa mauti hauniwezi. Kila atakayenikosea nitamwachilia, sitatunza uchungu ndani. Na huo ndio ushindi wetu. Ukweli ni kwamba Yesu alishughulikia mauti. Lazima tuwe na ufahamu huo, ili na sisi tusije tukateswa na kitu ambacho Yesu tayari amekwisha kukishinda. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naifurahia kazi ya msalaba.
Kwa sababu imetupa kushinda. Vile ambavyo imewashinda wengine, imetupa kushinda. Na Mungu anapotupa kujifunza, maana yake anatutengenezea mazingira ya ushindi. Kwa usije ukafungua mlango, usije ukafungulia mlango wa mauti na ukafa kabla ya wakati. Na uchungu wa mauti ukiruhusiwa, uchungu wa mauti ni mlango ambao ukifunguliwa unaachilia mauti. Na hii mauti wakati mwingine sio kifo. Ya kwanza mauti kwa maana ya kifo, lakini pia mauti hii ya uchungu wa mauti huwa inaua mpaka biashara. Wewe kama unafuatilia vizuri biashara zako, ni mfanyabiashara, unafungua duka na kila siku unauza, kila siku unafuatilia mauzo yako, alafu fuatilia siku ambazo umekaa dukani ukiwa na uchungu siku nzima, alafu cheki mauzo yako. Siku za uchungu mwingi zinaua mpaka mafanikio yako. Uchungu unaua mafanikio yako. Ndio maana kuna watu ambao alifiwa na mtu fulani wa karibu, uchungu ukaingia, na yule mtu akawa anahusika na biashara anayofanya au na kile anachokifanya, lakini baada ya ule uchungu kuwa mkali sana, huyu mtu ule uchungu ukaanza kuua mpaka shughuli zake. Asema biashara yangu tangu alipokufa yule ndio na biashara yangu ikaanza kufa. Lakini sio kwamba yule mtu alikuwa anahusika kuisaidia ile biashara. Maana kuna kitu kilianzishwa moyoni kinaitwa uchungu wa mauti, kinaua mpaka biashara ya mtu. Uchungu wa mauti unaua hadi mahusiano. Mtu haoni tena umuhimu wa watu na nini, kwa sababu ameruhusu uchungu wa mauti kupitia chuki na hivi vitu. Amen. Lakini pia uchungu wa mauti unapunguza mwendo wa mtu, unapunguza kasi. Okay, nimeeleza kwenye kile kitabu na pia hapa siwezi kuelezea vitu vyote. Hivi unajua kilichokuwa kinamuua Hezekia? Alikuja na Isaya anamwambia utakufa hakika. Tengeneza mambo yako na nyumba yako. Ile kwamba tengeneza mambo yako na nyumba yako, ujue mambo yake yalikuwa hajatengeneza. Kuna vitu vilikuwa haviko sawa. Na moja ya kitu ambacho alikuwa anatakiwa kukitengeneza ni uchungu. Hezekia kilichokuwa kinamuua ni roho ya uchungu. Kasome mwenyewe Isaya sura ya 38 yote. Ukisoma vizuri kwa jicho la kujifunza utagundua Hezekia alikuwa anakufa. Yaani mlango uliofungulia ile mauti kwa Hezekia ni roho ya uchungu. Ndio maana ukiangalia kwenye ile toba yake anasema nitaenda polepole siku zote za maisha yangu. Kwa hiyo ule mstari wa 15, kwa sababu ya uchungu moyoni mwangu. Kwa hiyo Hezekia inawezekana kuna mambo fulani alimpata. Sasa sijui ni ule ugonjwa ulisababisha uchungu au ni kitu gani, lakini uchungu ndio ulikuwa unamuondoka. Na anasema anatubia uchungu, lakini pia anasema ule uchungu umemsababishia kupunguza kasi yake. Kwa moja kitu, uchungu wa mauti, huwezi kwenda kwa kasi ukiwa na uchungu. Huwezi kwenda kwa kasi ya maisha ukiwa na uchungu. Yaani mtu hata kuona mtu mwenye uchungu mwingi anatembeaje? Anatembeaje? Yaani mwenye uchungu anasubiri kuonewa huruma. Atia tu huruma. Huwezi kwenda kwa kasi ukiwa na uchungu. Na ndivyo ilivyo kwenye maisha. Unapofuga uchungu unajipunguzia kasi ya maisha, kasi ya biashara, kasi ya kiroho, kasi ya mafanikio yako. Tena ukiwa ni uchungu wa watu moyoni, unatembea na mzigo. Mungu atufungue na huo uchungu kama upo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mauti haina kushinda tena. Mauti ya hiyo haitakushinda tena. Kwa sababu umeelewa, na Biblia inasema mtaifahamu hiyo kweli na hiyo kweli itaweka huru. Kupitia kweli hii uhuru wako ni hakika katika jina la Yesu. Na kama kuna namna kulikuwa na uchungu ndani yako, neno hili linauyeyusha huo uchungu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa niongelee ya mwisho. Niongelee ya mwisho kwa leo.
Ya mwisho ambayo nataka tuiongelee leo ni hofu ya mauti. Sema hofu ya mauti.